Ni namna ya kuprotect waleta chai, but ni legit. Kuna vita pia zinaendelea chini ya maji kati ya huyu mtandao na uka wanashikana namna hii hapa. Sasa Geoffrey anashtakiwa kwa mashtaka ya watu wawili. Na watu mkisema eti tumsaidie Geoffrey anapitia magumu, majirani popote mlipo, ni uongo. Geoffrey hapitii magumu. Kuna wengi ambao mko hapo mnapitia magumu kuliko Geoffrey. Geoffrey ananyamba bure, anakojoa bure, analala bure. Kuna wengine mko hapa hata pesa ya renti hamna. Ukweli usemwe, mko wengi hapa hata renti hauna. Geoffrey angelikuwa anajionea huruma, trust me, hiyo pesa shilingi 500,000 alikuja kukusanya hapa ilikuwa 600,000 Kenya shillings, akaikusanya hiyo pesa. Msema kweli, mpenzi wa Mungu guys, uzuri sijuagi kumlalia mtu, nitakupa reality, nakupa white is white, black is black. Hicho ni kizungu hicho. Ukipenda uchukie, lakini nimekupa ukweli. Sipo kwa ajili ya kupendwa na mtu. Unakuwaje kweli? Unajua una matatizo, unapitia magumu katika nchi ya wenyewe, unachukua shilingi 600,000 Kenya shillings unaituma ukidanganya umechangishiwa na watu kwa mtandao, ukidai unajenga nyumba. Pesa umekusanya umetuma huko Nairobi, Kenya.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nikisema makende hivi, ni kwa nini ukishika makende lazima ni kama unaona mbingu inaanguka? Yaani hiyo raha unaweka sawa. Aya. Anyway, habari zenu guys, sitaki kuwachelewesha leo, sichelewi kwa nimechelewa kuingia live, nimekuja too late sasa hivi, which is I'm out of time. Napenda kuja muda ambao nimeupangilia siku zote, yani always naingia saa 2 ya Kenya na Tanzania, na sasa nafikiri mko saa ngapi? Ni saa 3 usiku, so ina maana mimi ndo niko out of time. So makosa ni ya kwangu, mnipe hata dakika 10 niongee then nitoke live. Only 10 minutes or 20 minutes, it depend. Tapuru guys. Niki kwanza mitambo yangu sawa, niweke charge. Nataka kumotema kuongea. Nataka kuongea na wananchi. Alhamdulillah. Niongeze kikombe cha sharubati. Inaitwa sharubati, yani chai ambayo haichujwi. Inatakia kuja na viungo vyote vikiwa vipo ndani ya chai. Sio kama unaelewa mambo hayo. Mnaelewa au ndo hivyo? Yaani unakunywa chai viungo vyote vinaonekana vikiwa ndani yani. Endeleeni kuzeeka zeeka hapo. Si tuko ejigo lakini hamuelewi kunaendaje. Hivi ndo kunavyoenda. Nina mambo mengi ya kuzungumza lakini it's too late. So niongee, niache. Nije kesho najua nimewakosea, nimekuja too late. Reason nimechelewa kwenda kuchukua watoto huko shule. So mnatakaje yani? Ongea please. Sasa even sitaki hata mtaputapo kwa sababu sitoka. Mtapuru the way mnavyojisikia yani, sio like a normal. Kwa sababu niko guilty, niko out of time. Lakini ya kuongea ninayo mengi. Niliwaambia kitu jana mkafikiri na watania. Siongeagi kitu bila information guys.
Hiyo ndo, yani kama kuna mtu ambaye niko makini na ninajiamini niko makini, I'm one of them. Kabla ya kuleta chai kwa mtandao, I took my time kujua ni kitu gani kinaendelea na mipango. Si niliwaambia kuna mtu anatafutwa na polisi? Si niliwaambia anatoroka toroka? Si nilisema jana? Si ametokea leo? Niliwaambia jana. No, sio mapema kwangu, ni muda unaenda. Mi niko on time guys, niko on time. Nikichelewa, nikiwa mi nitakiwa kuingia 1 hour before, so niko out of time. Mi ndo nimewaangusha. Nina mambo mengi ya kuzungumza, kitabu changu kimejaa hivi, lakini niko out of time. Nifanye nini? We malaya Bianca, unajiita malaya Bianca, toka hapa. Huo msaada ukiutoa wewe inatosha. Hiyo opportunity pia katika haya maisha ngoja niwaambie kitu. Hi my brother Lax. Katika haya maisha msaada wa kwanza ni wewe. Unanielewa? Nikikamatwa na polisi kwa makosa yangu mwenyewe, ukaja ukanitoa polisi, kesho nisipojifunza kutokana na makosa, my friend, siwezi kubadilika. Ngoja ni block mtu. Thank you. So, hizi sympathy sika sipendagi hizi. Wewe usinifanye nikawaka moto jioni hii hapa. Sipendi ujinga kabisa yani. Eti saidia, saidia wapi? Kuna kiwete yuko hapo. Nisaidie mtu ambaye anaweza kachukua shilingi 500,000 Kenya shillings akaituma, badala focus na mambo ya maisha, ajua alipotoka, achukue hiyo pesa aingize kwa kumleta mwanaume Germany. Are you fucking mad? Na mko hapo tu sympathy, saidia, saidia, jisaidie we kujinyoa. Mavuzi yamekuotea hapo, umeshindwa kujiweka sawa, unakuja kuambia watu wasaidiane hapo. Before ya kuzungumza think twice. Sinife nikaongea kizungu hapa na hujanipeleka shule. Mwiba wa kujidunga, msiba mwachie muhusika. Ndo Waswahili husema siku zote. Na waona una hang kinembe yako, na hang wakati wewe ndo una hang. Ni simu yako mbovu. Msinitie wazimu, nimekuja kwa upole, niko out of time. Umesikia cha kizungu hicho? Niko out of time. So sihitaji makasiriko, sitaki mambo mengi. Aliyataka mwenyewe. Guys, mabadiliko ya mwanadamu wa aina yoyote, kuja hapa, toa kofia, njoo nitoe mkundu wa shangazi yako. Ulisikia wapi Mkorino akatoa kofia kwa kichwa? Kama ndo uchawi wangu huko huko, kula mute. Thank you. Nikuonye, yani unajifanya Delila, mimi ni Samsoni. Unanibembeleza nikate nywele kwa mapenzi yako. Yani unanipa masharti kana kwamba unanipatia kibebe peke. Una hang. Mimi si hang. Nina hang wakati najiona vizuri hapa au? Au ni hii location nimekaa. Unajua leo nimekaa zigizaga. We uogopi? Nipatie basi abujubuju, nipatie hiyo zawadi. Si unipatie? Nipatie zawadi hiyo. Maisha yenyewe mafupi haya. Natakiwa unipe nikishakufa. Hem, nipe hiyo zawadi jamani. Haya. Uko sawa? Niko sawa. Mimi si ndo mnanichanganya? So nilikuwa niko wapi? Siku zote msiba wa kujitakia ni sawa sawa eh? Oh, okay, sawa sawa. Lakini nilibadilisha. Si unani tu huku, nilibadilisha ile kitu. Nilishabadilisha huko. Niko Yugoslavia sasa hivi.
Nilitoka Zimbabwe niko Yugoslavia. So ni ngumu sasa, sijui itakuwaje. Unanipa masharti magumu kaa Yesu. Aya, tutaongea. Bora tu ungefanya hata hapo. Kwa unaogopa binadamu? Binadamu wenyewe hata ufanye wema, ufanye mabaya watakusema tu. Nakwambia tu ukweli. Hata ufanye nini kumfanya binadamu. Anyway, nilikuwa nimefika hapa. Mimi sisomi, sioni comment guys. Na nimesema sikai live. Ngoja nifanye hivi. Hivi sawa. At least hivi. Hapana. Hapana kaka kama Yesu rafiki yangu. Makofi kwangu tafadhali. Sijajitambulisha, sijaambia watu kutaputapu ndio uone kwamba nimeingia gapi. Unaona? Siwaambii watu kutapu, nimesahau kwa sababu sipo kwenye mudi ya chai leo. Niko out of time. Lakini leo nakaa vizuri bwana, acha wanipige mawe. Walai bilai. Kuzeeka sizeeki. Yaani nakaa sweet 16. Utaamini mimi na miaka yani na kidogo niseme miaka yangu mama. Utaamini ni mimi? Walai nakaa maji ya dhahabu nikijitazama. Hata shetani mwenyewe ananiogopa. Adui yangu sio anajisikiaje aliko yani. Ona nilivyo. Utafikiri ni pipi ya kifua. Kubabake walai. Kujipenda ni muhimu. Guys, mimi nimezeeka, age go. But ukinitazama tu ukinikuta reality tutasema hapana, huyu kijana mdogo bwana, damu inachemka. Yaani wanaume hatuzeeki. Ng'ombe hazeeki maini. Au ni ngoja niwekee ile filter. Unajua mimi niwekee hapa sina filter. Sasa ngoja niwekee filter ambayo umeizoea. Ndio mnasema mkologo, mkonyoko manyoko. Hapa ndo nimeweka sasa. Hii ndo mmezoeaga siku zote. Siku hizi siwekagi, nimeokoka. Najua naona tu mnaona nikoje au nitoe. Nataka kufocus kwanza na hii issue. Nitoe au nibaki hivi? Hapa nimeweka ile kitu ambayo mnasemaga mkorogo. Toa. Kumbe hamuipendagi, mbona miaka yote natumiaga hiyo? Siku hizi ndo situmii, nimechoka. Remove. Haya. Nime remove, nimetoa. Mnanipangia masharti kama baba mwenye baba mwenani baba wa kambo. Nimesha remove. Nimeshatoa. So Geoffrey popote niliwaambia jana katika chai ya jana, sijui nifanyeje, yani nianzie wapi kuishia wapi. Mambo ni mengi yamefanyika guys. Yaani kiujumla mpaka nasahau kuambia mtapuru kwa sababu nimewachelewesha kuingia live, sio time yenu. Nitakiwa kuingia hapa saa 2, leo ni saa 3, hii inaenda saa 4. Watu wengine weka AI, nilikuwa nimeisahau pia. Ni kwa sababu sipo, yani ngoja tu niongee nitoke. Sitaki chai ya leo nitawapa kesho, lakini ngoja niongee kwa kile ambacho kinaendelea hapa. Nimeona watu wengi ambao mmeleta sympathy, wengine wanasema tujitokeze tumchangie Geoffrey, Geoffrey anapitia magumu, si namna gani? No way, no way, no, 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 no. Guys, kila mmoja anapitia magumu hapa kwa hii platform. Ni wengine vile hawasemagi. Kuna wengi mko hapa mmekalisha makende na vinembe, mnapitia magumu hivi, lakini Mungu amewajalia mdomo. Shida ni ya kwako. Mko wengi sana hapa. Mko wengi ambao mnapitia magumu mpaka mnatamani ardhi ipasuke muingie, lakini ni Mungu tu na maombi yenu Mungu anawashikilia kwa kuogopa aibu zenu kwenda nje. Mko wengi hapa. Mko wengi, mko wengi sana. Thank you my brother, thank you. Muko wengi. Inawezekana pia na mimi nimo, who knows? So haya mambo ya kujitokeza mara kwa mara, tumsaidie. Ngoja niweke na background. Mbona hamjanikumbusha niweke? Unajua lazima nijipende bwana. Unajua nini ile iko wapi? Kuna chai nimetumiwa. Hii ni nitaserve kesho. Chai ni kesho bwana. Hapa leo acha nipige tu story na watu. Ngoja niambie watu ukweli. Chai ni kesho. Niko out of time. Sasa niweke nini? Hii ni picha gani hii? Kumbe. Atakuja kunifungia akaunti kwa manyoko wewe. Kunifungia akaunti, una shida nini?
Ni kipi? Haya. Kidogo ni mambo ya watu bwana. Kuna watu wameanikwa, sijui kama mnajua, mtajua lakini baadaye. Ngoja niangalie picha ya kuweka hapo. Kama inakaa sawa mtaniambia, kama sio sawa pia nitoe. Ah, kumani, ona kijana we. Maskani wewe. Ona maskani. Ona kijana wa watu we. Wewe angalia mtanashati. We, Bolingo na Ngai ndo huyo. Unamuona? Ooh, thank you. Thank you my darling. Thank you my sweetheart. Thank you. Oh my God. Mungu akubariki na akuzidishie. Shukran. Hey. Ona kijana smart huyu. Ndio maana unapigwa vita kila. Oh my God. Oh, no way, no way. No way, no way. No way. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Oh my God. Mungu akubariki. Mungu akubariki na akuzidishie. Oh no. Oh. Mungu akuongezee ulipotoa. Kuwa baraka pia kwa watu wengine yani. Thank you. Mama. Makofi kwake tafadhali. Ni surprise wallahi. Oh my God. Mungu akubariki. Oh my God. Allah. Thank you so much. Mungu akubariki. Wow. Ewe Mungu wa mbinguni, alipotoa muongeze zaidi na zaidi. Nimefunga macho nikikwambia Mungu asante. Asante kwa uzima. Asante kwa mapenzi na mapokezi ya watu wangu. Asante kwa wema wako. Kila anayenigift hapa kwangu, Mungu muonekanie kwenye maisha yake. Mpe kile la heri leo na kesho akhera katika hii dunia. Mlindie familia zake guy. Mungu, chai zipo tunakunywa, tuna enjoy, tunacheka, lakini pia utu na ubinadamu, humanity pia ni muhimu sana. Ndio maana tunaombea na kheri. Huyu pia alijitokeza hapa, muongeze zaidi na zaidi. Amen. Haya. Asante. Ah, jamani. Naishiwa power guys. Ni makende na puliza yaingie upepo, maana sio ni ghafla. I didn't expect it. Kizungu guys, kizungu hicho. Oh my God. Thank you so much. I appreciate you. Hiyo hapo ya kwako. Haya. Mpandishe tumfollow. Sijui kama anaweza kataka. I don't know. Watu wengine hawatakagi mambo kama hayo. Unajua? Sijui kama anaweza. Wengine hawatakagi mambo mengi kwa sababu wanatoa kutoka moyoni. Hawataki mambo mengi. Na tangu lini gifta wangu yoyote yule aishaye kunigift akapanda juu? Hakuna hata mmoja. Na wengi wanafanyaga hivyo, wako zao chini ya maji. Mungu aendelee kuwabariki na awalinde siku zote yani. Makofi kwenu. Asante. Nilikuwa nimefika wapi? Hao ndio wanaitwa tenda wema nenda zako. Yes. Nilikuwa nimefika wapi? Hawa ambao wanasema weka yeye juu wote ujue sio watu wazuri hawa. Hawa sio watu wazuri hawa. Yeye mwenyewe akiniambia Bosskhan up me, nitamwapo na mute hapo. Gifta kwangu ni nani? Gifta kwangu ni nini? Ni mfalme. Kwangu ni mfalme. Hao ndio wezi wa magifta sasa. Anakuambia tuweke hapo tu mchukue. Walaikum salam the best. Unaendeleaje na ndoa? The best. Mbona mnikaribishi na niko Nairobi? Unaendeleaje na ndoa huko na ndugu yetu huyo? Na ujue hiyo ndoa ambayo uko nayo. Na nini Muislamu sema hataki kuambia ukweli? Huyo nani? Huyo kijana wetu huyo. Anyway, ngoja ni focus. Jana niliwaambia kwamba kuna chai ambayo inaendelea na hii chai ni ya Geoffrey.
Mkafikiri ni utani guys, siwezi jitokeza popote pale. Nikaja kwa platform hapa, nikafungua mdomo wangu huu, nikaanza kuzungumza vitu ambavyo sina ushahidi navyo. Ni haramu. Ni haramu. Kuna vingine nitaleta hapa, sitaonyesha evidence kwa sababu ya namna nilivyoongea na wahusika walionipatia hiyo chai. Unaona? Na kuna vingine nitawaletea hapa. Jana niliwaambia Geoffrey anatafutwa na polisi. Niliwaambia, mkasema oh, Bosskhan mbona hivi? Nikaambia yes, anatafutwa. Ye mwenyewe aliniuliza, Bosskhan, hizi habari unazipata wapi? Nikamwambia evidence hii hapa. Akaniambia amekupa nani? Nikaambia no, lazima tu protect watu ambao wanatupatia chai. Obvious, kama mimi hapa huwa nafuata masharti ya wale ambao wananipa chai yao. Wakiniambia toa evidence natoa, wakinikataza, so I know the reason, ili sikajulikana resource ni gani. Kwa mfano, jana mlimuona mnani huyu na mananasi, anaitwa mananasi, anaitwa mtandao. Sasa alikuja hapa, si wameficha siri, nikamdokezea kwenye siri yake ambayo wameficha chini ya maji. Si alipanda mwenyewe hapa kanambia Bosskhan aliyekuambia namjua, nikaambia basi nifunguke, kanambia usifunguke, nikaacha. Hiyo ni namna ya kuprotect waleta chai, but ni legit. Kuna vita pia zinaendelea chini ya maji kati ya huyu mtandao na uka wanashikana namna hii hapa. Sasa Geoffrey anashtakiwa kwa mashtaka ya watu wawili. Na watu mkisema eti tumsaidie Geoffrey anapitia magumu, majirani popote mlipo, ni uongo. Geoffrey hapitii magumu. Kuna wengi ambao mko hapo mnapitia magumu kuliko Geoffrey. Geoffrey ananyamba bure, anakojoa bure, analala bure. Kuna wengine mko hapa hata pesa ya renti hamna. Ukweli usemwe, mko wengi hapa hata renti hauna. Geoffrey angelikuwa anajionea huruma, trust me, hiyo pesa shilingi 500,000 alikuja kukusanya hapa ilikuwa 600,000 Kenya shillings, akaikusanya hiyo pesa. Msema kweli, mpenzi wa Mungu guys, uzuri sijuagi kumlalia mtu, nitakupa reality, nakupa white is white, black is black. Hicho ni kizungu hicho. Ukipenda uchukie, lakini nimekupa ukweli. Sipo kwa ajili ya kupendwa na mtu. Unakuwaje kweli unajua una matatizo, unapitia magumu katika nchi ya wenyewe, unachukua shilingi 600,000 Kenya shillings unaituma ukidanganya umechangishiwa na watu kwa mtandao, ukidai unajenga nyumba. Pesa umekusanya umetuma huko Nairobi, Kenya. Unaleta mwanaume ambaye si ndugu yako, si mtu ambaye utadondoka chini akupe maziwa ya kunywa. Guys, damu ni damu, damu ni nzito kuliko maji, no matter what. Ndugu yako hawezi kuona unataka kutoka nafsi akikuangalia ever. But mtu baki ni vile tu atakuja tu na ondoke zake katika maisha. Laiti angelikuwa anajua kwamba anapitia magumu. Ye mwenyewe hana makaratasi guys. Ye mwenyewe hana makaratasi. How dare you, unachukua unaleta mtu ambaye wewe hauna makaratasi, unaleta mtu mwingine juu. Hiyo ni kesi ambayo ameshtakiwa. Ni 600k guys, ndo 600,000. Hivyo mtajifunza vitu vingi na wewe usiniletee wazimu. Pesa imeenda yote. Na haijaenda yote tu hiyo, akaenda akakopa nyingine kwa mwanadada ambaye yuko zake huko Lebanon, ambaye anasugua masufuria, ambaye anamuamini, anasema Kadama ni mtu wetu, Kadama ni mtu ambaye anafahamika kwa mtandao, anapata gifti, anachangisha michango, pesa atanipatia, kwa sababu alimrubuni akimwambia kwamba nipatie hiyo pesa yako niazime, nitakupa na profit. Mwanamke akachukua pesa yake, msema kweli mpenzi wa Mungu, akachukua pesa yake ambao anatolea jasho dada zetu wa Gulf, akampatia Geoffrey. Hivi ninavyozungumza imeenda na maji. Angelikuwa na akili kijana. Ndio maana nasema hivi, yoyote ambaye anajitokeza timu anaanza kumuonea huruma, mjichange, mtafute lawyer. No, mabadiliko huanza na muhusika. Mabadiliko yataanza na mimi, kama mimi ndo na matatizo. Bosskhan nilikuwa hapa, nilikuwa nikitukana kila kukicha. Si last year. Ukweli usemwe.
Nijitolee mfano kwangu. Last year October nilichange content, nikabadilika, nikajua kuheshimu watu. Tofauti na hapo nilikuwa nikipigana vita asubuhi, mchana, jioni. Nyinyi ni mashahidi, mlikuwepo. Nikiingilia vita ambazo hazina miguu wala mikono. Kila mahali utanikuta. Kila mahali utanikuta. Ooh, thank you Abujubuju, thank you my darling. Kila mahali utanikuta. Vitu havina maana utanikuta niko hapo. Mwisho wa siku unaharibu jina. Thank you my darling, thank you. Thank you so much my darling. Thank you. Kila vita utanikuta. Huyu sio anacharaza, unajitokeza. Usicharaza, unajiuliza hizi vita ni za kwako, zinakuhusu. Protect your peace, peace of mind, kizungu hicho. Mental health. Hiyo napo nimezidisha. Mental health ndo hiyo hiyo. Unaona, nikaamua kubadilika, nikajipenda, nikajua namna ya kuishi na watu, nikajua namna ya kuheshimu mtu, awe mdogo awe mkubwa, nikajua namna ya kuishi naye. Nikaacha madharau, nikajishusha, nikaona kwamba huu mtandao leo upo, kesho haupo. Je, nikiwa haupo itakuwaje? Je, na leo nikipo, kwa sababu huu ni mwaka mzima mimi na trend, kila nikiingia live na watu wananipenda na watu wananikubali. Sio ujanja wangu, si rushwa niliwapa nyinyi watu, ni mapenzi yangu, mapenzi yenu kwangu, ni mabadiliko yangu kwenu mlivyoniona. So hata Geoffrey ana uwezo wa kubadilika akitaka yeye. Mambo ya kuchanga pesa haitosaidia kwa sababu mtamchangia pesa na kesho atafanya the same. Mtu anapochukuliwa na kuwekwa ndani ya kituo cha polisi na ukaenda ukamtoa, unapomtoa kituo cha polisi haumsaidii, mkalishe chini, yeye ndo abadilike ili kesho asirejee huko. Je, ukishakufa na wewe ndio umemsaidia, itakuwaje? Unachukuaje 600K Kenya shillings? Unalala chini kama nyoka katika hiyo haini. Ulikuwa na uwezo wa kujinunulia godoro, inaruhusiwa. Kununua kitanda, unaruhusiwa. Ukiangalia anapolala huyu ndugu yetu ni sehemu ndogo hivi, utafikiri ni jeneza la mtoto, sehemu kidogo hivi. Na ndio maana Geoffrey mara nyingi huwa hakai ndani kwake, kwa sababu hakuna kitu, hakuna cha otooto. Mumenifanya nikawaka, niko out of mind. Chai ni kesho, mwache nizungumze nitoke. Na mambo ambayo yanaendelea kuwa mtandao leo, unamsaidia mtu, kesho anakuvunjia heshima, anakutusi mpaka chupi yako anaibandika pa. Ushakutukana mpaka ukajichungulia namna hii hapa, ukagundua chupi yako imetoboka na ilikuwa nzima. Unajiuliza ni macho yangu yanaona au ni nini? Mtu anakucharaza hapa, anakuambia umevaa chupi imetoboka, na ukiangalia kweli unaona imetoboka, kumbe ni macho yako, yani mcharazo umekuingia, depression. Na hapo anayekucharaza namna hiyo umemsaidia big time. Niongeze alkasus kidogo. Tunaelewana? Umemsaidia kutoka moyoni, lakini kesho unacharazwa kama mburukenge. So mnaposema kwamba asaidie mtu ana matatizo, guys, kuna watu wengi wako hapa ambao wana matatizo kuliko hayo ya Geoffrey. Huwezi kuwa una matatizo unatoatoa pesa ovyo wewe mwenyewe huna kitu. Leo hii Stukalet anaitwa Scutalet. Huyo huyo Scutalet. Scutale jina lake ni gumu, mimi nitamuita hivyo, atajua mwenyewe huyo. Huyo rafiki yake Geoffrey. Scutale anaitwa Stukales. Ngoja nimuite Shtuka. Shtukales hivyo tutaelewana tu. Shtukales. Hiyo nani ngumu. Shtukales. Hiyo ndio imenipita. Anaitwa Shtuka tena. Unajua kushtuka. Huyo Shtukales sasa, ngoja niwape mchapo wa kitu ambacho kinaendelea. Haitwi Audi, anaitwa Shtukales. Huyo Shtukales sasa, kinachoendelea ni kwamba yeye na Geoffrey 2022 2023, Shtukales alichukua opportunity na kumuona Geoffrey mtu ambaye anachekesha, ni mtu ambaye ni comedian, yuko hapo, wakaungana. Geoffrey akapata pesa kutoka kwa mtandao na Shtukales akapata pesa chini ya maji, kwa sababu nasikia anauza unga.
Ni taarifa ambayo iko chini ya maji na naizungumza kwa sababu nina evidence, nilitumiwa evidence. Nasikia anauza unga. Nikisema unga naweza nikakuruka nikasema labda nilisema wa ugali au wa mahindi, mengine siyajui. Kama una uwezo mnikujie. Unga wa muogo mtajua wenyewe. Lazima nijihami mapema, niongeze sukari hapo, mambo ni mengi. Unaweza ukasema unga unapelekwa mbele kwa mbele. Unga wa uji, yes. Sasa baada ya hapo ndipo walipochukua hiyo pesa, wakachukua frame Nairobi, wakafungua duka la perfume. Kama mnakumbuka nyinyi wote, kuna duka likuandika Geoffrey Comedian. Na mara nyingi Geoffrey alikuwa akiingia live anaambia mwende mkachukue perfume kwake. Si mnakumbuka? Ambao mnajua duka la Geoffrey Nairobi mnajijua wote, mikono juu, one by one. So hiyo duka ilikuwa inaendeshwa na watu wawili. Perfume zinatoka Germany, zinapandishwa bei ya mizigo, nani, ndege ya mizigo moja kwa moja mpaka Nairobi. Mwisho wa siku huyu Shtukales inavyosemekana kwamba baada ya yeye kupata faida na pesa yake ya capital aliyoingiza katika hiyo biashara, alichukua pesa yake kabaki pembeni na kabaki na Geoffrey. Sasa basi akawa anataka na pesa za Geoffrey. Geoffrey naye ni malaya, ni malaya, ndio maana kumsaidia ni ngumu. Geoffrey naye ni malaya sana, sijui ana nyege namna gani, maskini ya Mungu. Si akaanza akiingia online anakutana na vijana, anamwambia nenda kwa duka yangu kachukue perfume 3, nenda kwa duka yangu kachukue perfume 2, nenda pale upewe shilingi. Duka likaenda, duka likayoyoma kama makende ya kondoo. Duka kwisha habari. Duka likaisha. Mwenye frame yake mpaka anavyoongea na nyinyi iliondoka kidai miezi miwili. Geoffrey Nyabaga comedian, pesa za kulipa hakuna. Na hapo Shtukales sameshapata kapito yake na faida juu. Na hapo sasa anadai kwamba anadai huyu Geoffrey amuongeze pesa yake, amemuingiza biashara. Ngodababu kumbe huko hapo. Unaona? Eti amuongeze biashara, pesa yangu mingi, akaanza kumharas. Geoffrey akaanza kusafisha vyombo. Akaanza kupika chapati hapo kwa Lea. Pesa yote ya mshahara alikuwa anapata, alikuwa anagawa kidogo. Pombe, kuhonga na kumlipa Shtukales. Juzi kati amemleta huyu kijana German. Huyu Shtukales ndo alichukua room, akawapatia room hawa vijana wawili, huyu Prince na huyu mwenzake aitwaye Geoffrey. Unaambia wakanusha mavi kuwakanusha mavi, kitanda kizima wa ni minyambo minyambo. Shtukales anakueleza kwamba walinyanduana humo ndani. Geoffrey akisema kwamba sijakuleta bure, lazima unilipe pesa yangu. Na huyu kijana hana pa kwenda. Unaambiwa asubuhi na mapema Shtukales alikuta mavi yamejaajaa pale. Sasa najiuliza hama vya green yametoka Nairobi, kwa sababu hapa hakuna ile kula sukuma hapa, ni wewe umetoka Nairobi. Haya mavi ya yellow ni Geoffrey, wewe umekula mahindi ya kizungu. So nyi wawili inaonekana hapa mambo ni mengi. So akawasupport namna hiyo. Baada ya kuwasupport, unaambia walikaa kwake 3 days wakinyanduana kunyanduana. Geoffrey analipiza pesa ambayo amewekeza hapo, kwa sababu ndugu yake Geoffrey alikosa document za kumleta, akamuingiza huyu jamaa akisema kwamba ukifika tutamalizana, na akakopa pesa Gulf. Sasa kinachosikitisha katika hii mambo ni kwamba huyu Shtukales ambaye alipokea kijana na akampatia Geoffrey Lodge, sehemu ya kutombania na kujaza mavi ndani ya nyumba yake, leo hii ameungana na Prince. Ameungana na Prince kumsupport document na vitu vingine ili mradi kuweza kumwangamiza. Na Prince yuko tayari kurudi Kenya, lakini hayuko tayari kurudi Kenya peke yake, anahitaji kurudi Kenya na Geoffrey. Kisa cha kwanza ni kwamba kesi inaingia, Geoffrey mwenyewe anafungulia kijana kesi mbele ya polisi, sababu recording inasema kwamba Geoffrey alisema kwamba kijana amemshikilia kisu, na kweli polisi walikuja wakakuta kisu kiko pale na amekwaruzwa hapa.
Kijana pia kwa huko kwa refugee camp alisema kwamba eti yeye hana, yani hana passport. Kwa hiyo yeye ni hajui hata imekuwaje kuwaje, kwa sababu amepitia njia nyingine kuingia Germany na kuingia direct. Kumbe passport yake na dokumenti zake ziko kwa Geoffrey. Geoffrey ndo alikuja hapa mtandaoni hapa live akatuonyesha na kataa kuzichana. Kijana kaona isiwe kesi. Kidogo kidogo akapigia naye polisi. Geoffrey amepasua laptop yao kijana. Kumbe Geoffrey naye ana biashara ya part time. Mpigie Mungu makofi. Mnajua part time biashara ya Geoffrey? Mumpigie Mungu makofi tafadhali. Mimi nasema malipo ni duniani guys. Hakuna jambo linamkuta mwanadamu Mungu hajapanga. Na must be the reason why Mungu amekuletea mtihani kama huu hapa. Geoffrey kuchukua ule kijana naye ni mganga. Eti mganga hapo nimezidisha sasa. Mganga mjanja. Kijana aliruka kama saraka, yani alikuja kijetri jetri namna hii hapa. So akamwangalia akasema huyu ndo Geoffrey. Ndo namuona kwa mtandao akitamba na maisha mazuri. Huyu ndo amenileta Germany. Mbona hana pa kuishi? Mbona haongei? Mbona hacheki? Michezo. Akaona hapana, haiwezekani. Akaingia kwa laptop, pakacha pakacha pa, pakacha pakacha pa, chu, ingia ndani. Ngoja akutane na video chafu za Geoffrey akinyongesha wazungu wazee, vijana wa Somali, akinyongesha mpaka wa Kameruni, wa Nigeria, mixi baia, yani na mixi ku mix, mkundu juu mkundu chini, taribu chini, yani mambo ni mengi. Kijana akasema mama, akasema mama, hapo hapo akachukua akajihamishia vile vitu mixi mixi, akajitumia vyote upande wa laptop yake. Sasa Geoffrey hakujua. Kijana akasema kumanina, haiwezekani hapa, lazima nifanye jambo. Akaingia kwenye akaunti ya Geoffrey bila kujua ya TikTok, akasoma message zote, akamix bias wa screenshot, Akaweka evidence kwa sababu alikuwa na si anajiandaa naye kunani, anajua kitaumana tu mtu, yani kitakuja kuumana. Geoffrey akili yake mnaijua. Kidogo kidogo akachukua, akaingia kwenye akaunti ya Geoffrey, akatoa namba ya Geoffrey, akaweka namba yake ya Germany. Geoffrey bila kujua, yes, dogo ndo na hiyo simu, akabadilisha email, kila kitu. Geoffrey hajui chochote. So kijana na uwezo wa kulogin in ndani ya akaunti ya TikTok ile ambayo mnaijua akaunti ya Geoffrey, na Geoffrey pia ana uwezo wa kulogin in, but Geoffrey hajui kwamba details za hii akaunti zilishabadilika, ajui. So katika micharazano ya hapa na pale ndipo Geoffrey alipogundua kwamba, akaambiwa kumbe biashara unafanyaga siku zote. Geoffrey, ai, biashara gani? So wewe si unileta kufanya kazi ya mambo mengine, mbona unafanya biashara ya kunyongesha? Akaambiwa umejuaje? Kijana akamwonyesha evidence. Evidence zimejaa hivi. Geoffrey ndo alichukua hiyo laptop mliiona guys. Apu ba bu ba aka hi. Anapandisha majini mkisi gani anapandisha majini ghafla ndani ya Germany? Oh, how dare you unapandisha majini kwenye nchi za wenyewe? Uwi, uwi. Nikajiuliza why? Why? Yo, ongeza sharubati kidogo. Umesikia jirani? Nikasema mbona hivi? Laptop imepasuliwa. Kidogo kidogo nikasikia yule kijana anasema nina siri za watu wa TikTok, akawataja majina ambao sitowataja sasa hivi. Akasema wewe fulani sitowataja, msiwaandike hapo guys, hawana matatizo na mimi. But ni chai yalishasemeka, lakini sasa itakuwaje kuwaingiza tena huko? Ndio hivyo mkome. Huyu kijana akasema kwamba eti nimepata siri zimejificha katika hii laptop. Kuna watu ambao wako TikTok fulani na fulani na video zenu. Kasema mtume.
Ninawaheshimu, siwezi kusema nikasema wa wa wa. Nikamfuata, nikamuuliza, kama kawaida panapo chai lazima niende. Hizo video ni za nini, zikoje, mambo yakoje? Akanambia Bosskhan, ngebe ngebe ni kubaya. Kuna binuka, kuna mmoja na binuka, mwingine anatuma mijulu bengi, mijulu bengi tena. Hey, wengine ni video, ni kama wanafanya mambo yao. Nikasema mtume, kwisha mimi. Kwisha mimi. Sasa baada ya hapo mambo yameshakuwa magumu, kijana sasa hana pa kwenda. Shiro hamtaki. Shiro ambaye ni rafiki yake ya Geoffrey hamtaki tena, na Geoffrey naye na kijana no, kijana alisema kwamba alipata ugonjwa wa tarimbo kuumwa upele. Sijui kama tumeelewana hapo. Eti tarimbo ya huyo kijana ilipata ugonjwa wa kuumwa upele, kana anajikuna. Anajikuna, vumbi inatoka, poda inatoka guys. Sasa akajiuliza ugonjwa gani huu? Ndio pale mliposikia umenipea ukimwi, umenipea ukimwi, mambo yalikuwa ni mengi, vumbi ikiruka, yani unaambia hata akienda kukojoa anapiga makelele. Aliyemsaidia huyu kijana ni Skutaleti, huyo Skutaleti huyo ndo alimsaidia huyo kijana. Sasa basi Geoffrey akaambia akaambia Shiro, kama unanipenda usikaribishe huyu kijana kwangu, asifike hapa. Ndipo kijana akapiga mahesabu, hii jamani, nimekuja kuteseka, nimekuja kuwa dokta, inakuwaje? Geoffrey akaambia huwezi kuondoka kwenye maisha yangu mpaka unipe nachokitaka. Kijana, kama unataka mimba, hapana, nipe nachokitaka. Kumbe Geoffrey alikuwa anataka kuendelea kupeana mapenzi na huyo kijana wenyewe ili arejeshe pesa yake. Na ndio maana kijana alipokuja alisema kwamba Geoffrey, tulikulana mara tatu, si pesa yako imeisha? Nikasema la, umeconfess. Umeconfess mbele ya padri mwokokaji, umeconfess, mlikulana. Kumbe tulijua ni mambo mengine, kumbe mlikulana. Nikabaki mdomo wazi, nikasema ya laitani, kunaendaje tena? Vita zikaanza, kumanina kumanina kumanyoko kumanina. Hapo hapo Skutaleti ilikuwa hapa kwangu sasa. Skutaleti na Geoffrey wakaanza kupigana vita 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 vita. Kumbe Geoffrey na Skutaleti, mimi namuita hivyo Skutaleti, wanapigana vita kwa sababu Skutaleti inasemekana pia na yeye alirambwa, alisikia namna Geoffrey alikuwa ni kama anakunya, ni kama anaharisha. Hiyo siku ya kwanza walilala kwake, akaona hapa kuna game kali hapa. So inasemekana kwamba hiyo miguno ambayo Skutaleti alikuwa anasikia kwenye room, Geoffrey akiwa na huyo kijana akasema, kwani mimi na mimi pia ni binadamu, lazima nionje. Kumbe Geoffrey aligundua kwamba Skutaleti na huyu kijana wanakulana. So Skutaleti na Geoffrey ni mtu na mke mwenzake, wamechangia bwana. Pigie Mungu makofi. Apewe sifa. Tungali hai katika hii dunia, tutajionea mengi. Mungu apewe sifa. Mambo yakaanza, mambo yakaanza. Skutaleti amekaa chini, kinembe amekirarua pale, akaandika barua kwa serikali. Huyu kijana anaitwa Geoffrey Nyabaga huyu, na ndio maana ile kadi yake ya wenda wazimu alinyang'anywa. Walisema kwamba mwenda wazimu baada ya kufanya investigator. Wewe nani, acha kudanganya watu. Unaitwa nani wewe? Daisy, nimekusikia, wacha kudanganya watu, kutafuta sympathy zingine. Msema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu, muache uongo. Geoffrey ndo alimleta huyu kijana, na alipomfikisha hapo mambo akaenda senege mnege, kwa sababu Geoffrey alijua anaolewa, na kijana pia alijua amefikia kwenye mikono mizuri, akakimwangalia Geoffrey kwa mitandao, anajua maisha ameyapata, kumbe amepatikana. Ndio ile nyimbo walimwimbia, nalia pole, nalia pole sana. Hiyo inamfaa Geoffrey na huyu kijana. Nilizani nilipata, kumbe nimepatikana. Walipatikana, apewe Mungu sifa. Geoffrey alijua alipata, kumbe amepatikana. Mungu apewe sifa siku zote. Haya. Sasa huyu msichana ameenda ameandika barua Skutaleti kuandika kwa serikali kwamba Geoffrey anasafirisha watu kinyume na sheria.
Zikaambatana na video za TikTok na information kutoka kwa kijana akiwa akiongea na Geoffrey namna mipangilio ya kuja kila kitu vikaambatana. Kwa hiyo Geoffrey anashtakiwa kwa njia ya kusafirisha watu kiharamu. Kusafirisha watu kwa njia haramu. Hiyo ni kosa ya kwanza. Kosa ya pili, kuna mwanamke mwingine pia amejitokeza. Ni mkisi mwenzake tena. Pia amejitokeza, ameenda kumshtaki kwamba huyu Geoffrey anapata pesa kwa mtandao na halipi taksi na analala bure, anaharisha bure, anakojoa bure. Kwa hiyo pia amepata barua. Geoffrey amekuja kutafutwa jana usiku, kumbe hayuko. Yani kazi yake anatangatanga. Na ndio maana leo mmeona akili yake haiko sawa, ameamua kwenda kununua dawa za usingizi, anakuambia amechoka kiakili na mawazo. Haya yote yanasababishwa na marafiki wabaya. Haya yote pia Geoffrey, pia na wewe hauna heshima. Hauna heshima. Ulikuja ukamtukana Mitidewani hapa, na ni mtu ambaye alikuwa amesimama na wewe, ukamtukana Sandra, ukamtukana kila mtu. Yaani kiujumla ukishapata pesa tu kidogo, huwa matako yako yanaliambwata. Sasa mambo yale yale ambayo yule mwingine alishtakiwa kuhusu mambo ya gift, ukiwa ukimchekelea na wewe ndio yanakukuta leo. So malipo ni hapa duniani. Ukiona jambo limemtokea mwenzio ni baya, we kunywa chai uende ukiendaga, usiongeze chumvi wala kupunguza. Usiongeze chumvi, msichekeleane kwa tena mnaishi nchi moja. Sasa angalia, wamemuomba statement kuanzia 2023, gift zote alikuwa akichukua. Wamemuomba akaunti yake ya PayPal na akaunti zake za TikTok zote ameripotiwa na zinahitajika. Na si samahani, zinahitajika by force. Sasa pigia mahesabu ya zile gift zote, zile pesa zote, mama hajapanda ndege tena huyu. Si Geoffrey anapandishwa ndege ya mizigo na huyu kijana wake, huyu kijana wake wanajikuta Jomo Kenyatta. Matatizo mengine ni ya kujitafutia guys. Mimi simuoni mtu huruma kwa mtandao. Mwenye kumuonea huruma ataonewa huruma, lakini kwenye hili hapa Geoffrey, jifunze kutokana na makosa. Unapandishwa ndege ya mizigo asubuhi, ile ya kuku, kuku, kuku zikiimba humo ndani na wewe unaingizwa humo ndani namna hii, kama unaingia jehanamu ghafla. Umeataka wewe miaka 5 Ulaya, ana miaka mingapi huko sijui. At least sisi tuna miaka 20 tuko mwa hii Ulaya. Unachukuaje pesa unamleta mtu ambaye sio ndugu yako? Unashindwa hata kuwa na kagari, gari hata ujiendeshe. Ulipokuwa na Lea Geoffrey ulikuwa unafanya kazi vizuri. Ghafla binvu ulikutana watu ambao ni marafiki zako hao. Unajifanya maisha umeyapata. Hani marafiki zangu, kazi ni kulewa, ni kulewa, kulewa, kulewa. Alafu watu wanajitokeza hapa, mumuonee huruma guys. Mumuonee huruma, mumuonee huruma. Hapana, huruma jionee wewe. Mabadiliko huanza na wewe. Mimi naamini 100% kuna watu wako hapa wana shida, lakini shida zao wameziweka hapa kwa kifua chao. Laiti wangefunguka wakaongea shida zao hapa, sisi wote tutajishika kichwa. Ni vile hawataki aibu. Sasa nimeona watu leo, guys, tujitokeze tutafute lawyer aweze kumsaidia Geoffrey. No. Hapana. Ushahidi wote uko wazi. Hapa ni maombi yanahitajika na si pesa. Sasa pesa mtampatia leo na kesho utafanya the same. Ni mara ngapi amepokea pesa? Si ni juzi tu. Si ni juzi amechangiwa pesa tena. Si ni juzi ametoka kucheza magame tena. Si ni juzi. Pesa amepeleka wapi? Na kama maisha yamekushinda Germany, Geoffrey, using'ang'anie. Si utoroke uende nchi jirani ukaanze maisha mbali ambapo Wakenya hawakuoni. Tatizo ni hii ya mambo ya kuja kujionyesha kwa mtandao, nina hichi, nina kile, nina hivi, nina hivi. Private ni kitu kizuri katika maisha yani. Mnapata wapi nguvu za kulewa namna hiyo mpaka mnaanguka? Na mnajua mambo yenu sio mazuri. We koma. Unapata wapi hiyo nguvu? Mnapata wapi hiyo nguvu? Na Mnapata wapi nguvu za kulewa? Mnajua mnaishi kwenye nchi ambazo hamna makaratasi. Nyinyi ndio mnapigana vita usiku na mchana. Nyinyi ndio mnashtakiana. Nyinyi ndio mnagom. Yaani kila kukicha ni drama after drama. Siku hizi ukisikia mtu anataka kwenda Germany au ukiambia wewe unaishi wapi? Germany mama. Unashika kichwa namna hii. Unasema huyu atakuwa fyetu huyu. Huyu huwezi kumpa siri, atafunguka. Ya Rabbi, unaishi Germany? Sehemu gani? Akikwambia Berlin ndio unatoroka namna hii. Unasema yo, wewe ni wa Berlin. Ayayayay, yani ni kubaya kwa sababu watu wengi ambao wanaishi Germany wametuonyesha maneno kwa hii internet. Si kwamba wanaishi Germany wote ni wenda wazimu, no, but asilimia ya picha ambayo tunaijua ya Germany kwa sasa ni mafyetu, watu wenye chuki, roho mbaya, wivu na vitu vingine. Kwani kuishi maisha ya siri ni kitu gani? Kwani ni bei gani? Kuishi maisha ya siri ni how much? Ina cost how much? Unaenda kazini, unaangalia familia yako, unarudi, unakuja unakaa kwenye kona yako. Lakini nyinyi kila kitu hiki, kila kitu ukijua unaonyesha watu na watambia watu umemedit, kumbe unatengeneza chuki na wivu ambayo itakuja kukumaliza. The way unavyoonyesha vitu kwa mtandao ndivyo unavyojivutia mambo mengi. Siku zote hakuna mwanadamu ana uwezo wa kukupa sumu ikiwa hujamkaribisha ndani kwako. Mimi huwezi nipa sumu au kuzungumzia kuhusu maisha yangu ya hapa kwangu ikiwa sijaenda huko kwa getini nikufungulie nikukaribishe kwangu. So mabadiliko huanza na wewe au mimi before ya watu wengine. Mabadiliko ya Bosskhan kupigana vita za kila siku ambazo hazina tija 2022-23 yalianza na mimi, nikabadilika, nikachange. Nilivyo change hauna haja ya kujieleza kwa watu. Watu ndio watajua BK amechange, huyu sio BK ambaye tulikuwa tunamjua. Watu wanaona, anasu shahidu, watu ni mashahidi. So Geoffrey, popote ulipo, ni wewe ubadilike, sio watu wajikusanye waanze kukusaidia wakati wewe mwenyewe bado hujajikubali kubadilika. Badilika wewe. Miaka 8 si 6 uko mwa hiyo Ulaya na kili watu ambao umekuja nao, ulikuja nao at the same time, wote maisha yao yameendelea. Unajua kweli wanamuita Kadama. Geoffrey, watu ambao wamekuzunguka wana kazi ya kufanyisha kazi za ndani. Ukitoka nyumba hii unaingia nyumba hii hapa. Ukifika hapo muhusika anakuambia mimi naenda kazini. Anachukua handbag anaenda kazini, unabaki hapo. Unasugua masufuria, anakuta umepika machapati, umepika vizuri ili kumfurahisha yeye, lakini ujue kwamba wewe unajua amekupokea kama rafiki, lakini ujue kwamba pia anakutumia. Anakutumia kikiumana, utaondoka ndani ya nyumba yake. Marafiki wengi ambao wamekuzunguka ni watu ambao wanafanya kazi. Wengine wana German passport. They don't care. Na wana nyumba zao. Sasa wewe bado unaishi kwenye haimi, si ni haimi. Na bado unapata aku mama yake Geoffrey. Sijui shida yako ni gani? Sijui shida yako ni gani wewe hapa? Na unajichukia, haujipendi. Kwa sababu light ungelikuwa unajipenda, unaona hiyo haimi yako unaishi hapo, ungeshapata kwa pesa ambayo unaipata, ungeshatengeneza kila kitu. Ungekuwa na kitanda kizuri Geoffrey, unapata pesa. Lakini pesa yote inaishia kuhonga honga. Inaisha, inaisha, haina, unabaki empty. Ikianza empty unaanza kulia maisha ni magumu. Maisha sio magumu. Wewe ndio unajisababishia maisha yanakuwa magumu kwako. Sasa ukikaa hapo kwako unajikuta umekaa kwenye room. Kuna kafriji kako kule na kagodoro kako chini na kikombe cha chai na sahani moja. For 9 years unaishi mwa hiyo Ulaya kweli? Na pia mbili za viatu na sio na hii shelf basi. Geoffrey, you have to change. Na hakuna mtu atajitokeza ataanza kukubadilisha wewe. Wewe hauna tofauti na mali safi, mali mbuzi, rais wa mazuzu. Ni wale watu utasaidiwa, ukishasaidiwa kinywa pombe unaanza kuja kutukana matusi.
Una mtu ambaye amekusaidia unaanza kumuona takataka, unamuona kisokoro kwinyo, unamuona mtu hafai. Na bado watu wana huruma na wewe Geoffrey. Time is now. Na kama kuna uwezekano wa aina yoyote, tafuta huo kijana. Ushauri ambao uliopo hapa sasa hivi ni mambo matatu. Skutaleti, si Skutaleti, Geoffrey na huyu kijana ambaye anaitwa Prince. Watu watatu wakalishwe chini na marafiki ambao wanawaamini. Hii mambo waimalize, wajue namna ya kuicheza. Tofauti na hapo kutakuwa kubaya hapa. Mnapandishwa ndege za mizigo asubuhi na mapema. Na huyu kijana Prince amesema yeye yuko tayari kurudi Kenya. Lakini marafiki ambao nimeona leo mnazungumzia hii habari, mnasahau kwamba the way mnavyo gaslight kuhusu Skutaleti, si Skutaleti, ndipo mnapoharibu zaidi. Skutaleti ana siri zote za mambo yote ya huyu Geoffrey. Na huyu Prince na Skutaleti wanatombana kwa sasa, ni mtu na mtu wake. Hawa ni watu ambao wanataka kukalisha sehemu moja hawa, na mtu mwenye akili timamu akamzuka. Kama kweli mnampenda Geoffrey, muiteni Skutaleti, huyu kijana nani Prince na huyu Geoffrey. Tofauti na hapo, hii mambo si rahisi mnavyofikiria. Kesi ya usafirishaji na hauna makaratasi na evidence iko. Kesi haufanyi kazi, uko kwenye hizo haimi zao, unaingiza mamilioni ya pesa. Hiyo pia ni kesi. Ni kubaya. Na watajitokeza wengine na wengine na wengine. Pombe, acheni pombe. Punguzeni pombe kama mtaki kuacha. Punguzeni pombe kwenye nchi za wenyewe. Sawa, kuna stress, kuna matatizo ya kila aina, hakueleweki, ni ukweli, mnapitia mambo na winter ndio hiyo hapo. Yaani ndio mtavua. Ongeza shurubati, winter ndio hiyo hapo. Mjiandae kuona wenda wazimu kwa wingi. Winter ndio hiyo inaanza guys. Mjiandae kuona wenda wazimu kwa wingi. Kwenye winter watu ndio wanachanganyikiwaga guys. Mtu anafungua, unajiuliza kesi kilianko huyu amepatwa na nini tena? Mbona kama anapandisha mashetani? Anapitia magumu, winter inamgonga. Mkiwa Kenya ndio maana mna kazi ya kudharau watu ambao wanaishi Afrika. Usiniambie wewe, usiongee na mimi unaishi Afrika wewe. Mimi nimekuzidi mbali kumanina. Watu wa Afrika wamewazidi na mbali. Wanapitia magumu lakini wanaishi maisha ya upendo. Wanakula vizuri, wanalala vizuri hata kama ni kwenye shida. Mimi nachukia kuna watu wengi mko hapa mnaishi majuu. Ukishajua mtu anaishi Afrika, unamuona ni takataka. Wewe ulimpa kitu gani wewe Mungu? Ulimpa Mungu kitu gani? Na ndio maana watu wa majuu mnapigwa na vita. Kwa sababu nyinyi wenyewe mna roho chafu. First of all, kizungu hicho. Mna roho chafu, yani roho zenu zimejaa ugoro hivi. Mna roho chafu. Na kujiona mmefika, nyinyi ndio kila kitu. Wewe unaishi wapi? Ni uko Afrika. Usiongee na mimi. Usiongee. Wewe sio level yangu wewe. Kiburi na dharau vya nini? Level yako ikoje? Level yako ikoje? Ulimpa nini Mungu ukafika hapo ulipo, ukamwona mwingine ambaye hayuko hapo ulipo, ye hawezi kufika? Kuna aliyekufa akalala juu, akazikwa juu, wote wanazikwa chini, pua zetu zimeangalia chini. Mjifunze kuheshimu watu. Maisha haya ni maisha ya mpito. Mitandao ipo leo, kesho haipo. Muheshimu watu, mkubwa kwa mdogo. Usimdharau usiyemjua, kesho yake haujui iko kwenye mikono ya nani. Siku zote anayebeba sanduku mtu akifa ni masikini, sio tajiri. Kama mlikuwa mjui. Una ananipigia tena. Umesikia? Siku zote wale ambao mnawathamini, tajiri yangu, tajiri yangu, my friend, ukifa, huyo tajiri ambao ukifa siku hiyo anabaki kwenye gari akiendesha namna hii hapa. Yule ambao ulikuwa ukimdharau, ukimwona takataka hafai, Oh my God. Oh. Dubai by train. Thank you my darling. Thank you. Thank you so much. Guys, hiyo inaitwa Dubai by train. Kiujumla niko Dubai ghafla. Makofi kwake tafadhali. Thank you my darling. Thank you. Mungu akubariki na kuzidishie pia hapo ulipotoa, na uendelee kuwa pia kwa baraka kwa watu wengine siku zote. Shukran. Umeona? Ndo hapo nachokuambia. Usimdharau usimjua. Utaniambia nini wewe unaishi Afrika wewe? Unaishi Afrika huko uko kwenye vumbi kumanina. Wewe ambao unaishi Ulaya una kazi ya kuombaomba. Mpige mahesabu. Wanaombaomba sana kwenye mitandao ni watu ambao wanaishi majuu hapa. Kwa nini uongo? Si ni ukweli? Omba omba wengi ni watu wa majuu, which is true. Japo sio wote, lakini baadhi ni watu wa majuu ambao wanadharau watu ambao wako Afrika. Ukweli usemwe. So Geoffrey, kwenye hili sakata lako, tafadhali, kama una akili timamu, kama unanisikia, naomba uweze kumtafuta mtu ambaye anaelewana na Stukaleti. Oh my God, thank you uncle mjomba, thank you. Thank you. Mungu akuzidishie. Shukrani. Asante sana. So tafuta kama kuna mtu anaelewana na Stukaleti. Jina lako nayo ni gumu kama matanga marehemu. Stukaleti, huna jina jingine. Unasababisha ulimi unaniuma na hii jina. Stukaleti. Stukaleti. Yaani mambo yako ni magumu. Tumuite nani sasa? Huyo huyo Audrey. Nayo pia ni jina yake. Ana majina mangapi? Stukales. Twende na hivyo hivyo. So Stukales, kama kuna mtu ambaye anaelewana na Stukales. Wewe Abujubuju kumbe uko hapa. Kama kuna mtu ambaye anaelewana na Stukales, amtafute Geoffrey, amtafute na huyu kijana ambaye ni Prince, awakalishe chini, wajue namna ya kumaliza hizi mambo. Thank you my darling, thank you Abujubuju. Barikiwa, shukrani sana, barikiwa pia. Mungu akuzidishie. Sawa, awatafute awakalishe chini wamalize haya maneno. Marafiki, msigaslight na kuanza kusema wewe umefanya hivi, wewe umefanya vile, mtaharibiana. Thank you. Mungu akubariki, shukrani. It is not too late. Bado sio too late. Nikwambie kwa nini nakwambia sio too late. Bado kuna evidence nyingi sana zinahitajika. Hapa lawyer hajaingilia kati, so wana uwezo wa kuzifanya hazipo. Wakikaa chini wakaelewana, wana uwezo wa kuyamaliza. Geoffrey akubali tu ameingia hasara kwa huyu kijana. Na we Prince, mashavu kama unapuliza jehanamu. Prince pia we hauna roho nzuri pia, we ni mtu mbaya sana. Prince pia we ni mwizi wa nyege. Haukufanya poa. Haukumfanyia poa huyu Geoffrey pia. Siku zote kama sio Geoffrey kulala usiku kucha na kutuchangisha pesa hapa, Prince hiyo Germany usingefika. Alikulipia tiketi mpaka visa. Sasa leo hii wema wa Geoffrey ndio unaenda kumrudisha Kenya. Ndio nawaambia siku zote wema usizidi uwezo. Tenda wema nenda zako. Siku zote ukifanya wema na ukang'ang'ania ule mtu ambaye umtendea wema, lazima kitakuta kitu kizito. Siku zote ukitenda wema ukaendelea kumng'ang'ania yule ambaye unamsaidia, ni sawa sawa Bosskhan nikuje hapa nimchangishie mtu pesa hapa, baada ya hapo nianze kumfuatilia, ulifanya hivi, ulifanya hivi, lazima kutakuja chai, kutakuja maneno. As long as Mungu anajua kwamba ulimchangia huyu mtu akafanye kazi, nia yako ni thabiti mbele ya Mungu. Tenda wema, nenda zako. So Geoffrey, ulitenda wema kwa njia ya kujitreat nyege. Sasa leo hii wema wako umekuponza. Na huyu kijana Prince, popote ulipo, ulimkosea sana Kadama.
Na muangalie namna mtalipa huyu msichana wa Gulf ambaye anawadai sijui laki ngapi. Mumpe pesa zake. Muda umezidi kwenda. Na kaka jamaa nako ni kamalaya. Guys, taarifa ambayo imenifikia, kana mtongoza. Kaka jamaa bado hajalipwa 150K ya kanatongoza huyu demu wa Gulf. Na huyu demu wa Gulf naye ameingia choo cha kike. Si ni abujubuju wanapeana mapenzi. Sasa sijui kama hiyo pesa itakuja kulipwa. Sasa nashindwa kuelewa. Kidogo kidogo huyu kijana atajitokeza, waanze kunyongeshana, baadaye mwambie ninakuanika. Video zako ndo hizi hapa. Mimi na wewe hatudaiane. Nenda kamalizana na Geoffrey. Kwisha. Sababu Geoffrey mwenyewe amekuambia kwamba aliona message za huyu msichana wa Gulf na huyu Prince wakitongozana. Na yeye ndio wanadaiana. Au labda Geoffrey, no, huyu Prince na huyu msichana wa Gulf aliyokopeshwa pesa wako kwenye dili moja. Wako kwenye dili moja hapa. So mambo ya huruma, huruma ni estate. Mambo tukae chini tujue namna tutamsaidia mtu. My friend, hauna ndugu kwenu? Sukari kwako umenunua, watoto wako umenunulia nguo before ndio kusaidia watu wengine. Ni ukweli kusaidiana ni vizuri zaidi, lakini unamsaidia nani? Nakuuliza tu, unamsaidia ni mara ngapi ameshasaidika na hachange? Na msaada wako sio ambao utakaomchange yeye. Msaada utakuja kwa wakati huo, lakini change itaanza na yeye mwenyewe. Mimi sichukii mtu hapa, sijamuumba mtu. Change itaanza na yeye. Ikishaanza na yeye, akisaidika atakuwa mtu katika watu. Sasa hivi ukisema unachukua pesa yako, unaanza kusema unataka kutafuta lawyer. Ni yani mnatafuta matatizo juu ya matatizo. Na muona Geoffrey Jomo Kenyatta asubuhi na mapema jogoo zikiwika we. Issue iliyopo hapa, mkamtafute Stukalet na huyo kijana muwakalishe chini waongee kama watu wazima. Na nimegundua watu ambao mko karibu na Geoffrey sasa hivi wengi ni maadui wa huyo Stukalet. Na hapo sasa ndo mambo yanazidi kuwa magumu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na sio muda wa kuchanga pesa, ni muda wa maongezi kwanza. Pesa sio solution ya kila kitu. Inahitaji maarifa na akili. Maarifa na akili ikiwepo mahali, pesa itakuwepo. Lakini maarifa na akili isipokuwa, matatizo yatakuja, yataisha, yatajirudia kesho tena, kwa sababu hamkutumia akili. Geoffrey, imagine wewe umelala na mtu, yeye anakimbia kwa jiko kwenda kuleta mwiko wa kupikia chapati, anakuja na mgonga nao mtu kwa kichwa, pa! Kisa nyege. Audrey ameleta Mnigeria ndani ya nyumba, wanatombana pale. Mwisho wa siku Geoffrey anasikia akasema we, haiwezekani, siwezi kupitwa. Huyo huyo kimbikimbi kimbikimbi naye amejoin hapo. Na mimi nataka, na mimi nataka. Mnigeria anasema oga, hii ni nini tena? Mbona ghafla? Akaambia mimi nataka. Kidogo kidogo amechukua mwiko wa nani wa chapati mwa kwa kichwa. Hawaogopi kuua. Na ukishaua itakuwaje? Kisa na nini? Nyege za dakika 2. Nyege za Arimis kama huwezi. Ndio unampiga mtu nani wa kichwa, mwiko sio mwiko wa kichwa. Ndo nawaambia ili mjifunze, mujue mnamsaidia mtu wa aina gani before. Kidogo kidogo hajaishia hapo. Ameleta mwanaume mwingine. Geoffrey sio mvutaji wa sigara. Anachukua sigara anaiwasha moto, anaanza kumzimia nani. Mumwangalie Audrey, ana maalama hapa. Geoffrey alimchoma na nani na sigara. Wa, anamkaanga kama chips na sigara. Kisa nyege. Na we mwanamke unajitambua kweli? Mna share ghafla binvu. Yaani mbona inaingia huku inatoka huku. TikTok.
Yo, akidunia. Sasa huyu Audrey naye mkumbuke alikuwa na kesi na kesi yake bado haijafungwa. Alimchoma mtu kisu cha moyo. Wa! Ule mtu hajafa, kesi inaendelea. Na hapo hapo hakuna Geoffrey hapo. Geoffrey achukua yake Germany. Germany ni dunia nyingine. Germany ni dunia nyingine. Kwani hamjui unastuka? Si Audrey alimpiga mtu kisu cha umu kwenye mapenzi yao? Kwani hujui? Alimdunga wa huku wa Switzerland ndio. Si ndio huyo huyo ambaye ameshare bwana na nini na Geoffrey. Geoffrey akiona akanyimwa utamu, mwisho wa siku akaleta mwiko si wa chapati akataka kumpiga Mnigeria. Sasa hapo hapo ujue kwamba wanawake wa Germany sio wote, baadhi. Huyu Scootalet naye alivyosikia Geoffrey pia ana enjoy na huyu kijana ambaye ametoka Kenya, akaona pia siendi kufa na nyingi mwa hii Germany, lazima pia nijikopeshe kijana. So inasemekana pia kijana na mlala. So Geoffrey anaumizwa na Stukalet kwa kumuibia bwana, kumuibia nyege na hapo hapo kumfilisisha biashara. So mashtaka kusafirisha watu kinyume na sheria, maana yake ni kama human traffic, kizungu hicho mtajua wenyewe. Na nyingine unaishi kwa haim na haufanyi kazi, na kazi yako ni kula, una kazi ya kuingiza mamilioni ya pesa. Wamemuitisha PayPal, magifti na kila kitu, ametoroka kwake. Jana usiku alimfuata, hakuwepo. Yaani ni kubaya, ni kubaya. Ni kubaya. Ngoja tumsikie. Huyu anasema ni kubaya. So mimi kwa upande wangu, maoni yangu mimi, sio maoni ya kila mtu. Mabadiliko yataanza na Geoffrey mwenyewe na sio watu kubadilisha. Yangu mimi sio. Hello? Huu ni mguko kwa kichwa au ni mkono? Jirani. Lariza, Jojo, Georges. Mbona umekunja uso hivi? Kama umelamba ndimu. What happened to you, my darling? George, mshuka, mashetani asikuvamie hapa. Sasa mimi naangalia mguu sijui mkono, yani ni kubaya hii TikTok, mambo ni mengi. Aya. Niongee na majirani kidogo. Nikiendaga leo tena nasikia vitu vingine nimeshtuka. Kesho ndo kuna chai. Leo sitaki kuingia kwenye kitabu changu. Kesho ndo kuna chai nzuri nzuri kesho. Hii ambayo inaendelea leo ya watu waliopakana mavi jamani, mumesikia na? Hello?
Boss,
Ndio. Hello?
Bosskhan.
Nakusikia.
Sasa.
Poa sana, habari yako Abujubuju, nikuone.
Hi.
Nikuone hai hai mara saba nawe hai ho.
Oh, nasema but to be sincere, Geoffrey ana need help.
Pokea no, ongea nikikuona, fungua kamera.
Guy.
Pokea upako haraka sana. Nione kama una vitamini C au vitamini D. Sio naongea na mtu hata sielewi. Nani kama hapo ulikuwa umechanganyikiwa.
Nimefungua haikuji.
Hauja save, haikuji wewe. Hiyo hapo nimekutumia. Save.
Haikuji.
Shusha, shuka hapa. Na sauti yako unakuja kuninyegeza hapo. Unasikia sauti yake guys? Haikuji. Umekuja kunibia nyege hapa. Kuja na sauti ya mtaratara, sauti ya chai. Sauti ya kuja kuninyegesha mimi sitaki. Na sitaki maoni. Haikuji. Wanawake pia huu ni wizi live live. Guys, huyu ni wizi. Anakuja kuniibia nyege anaondoka nazo. Meanwhile, nawakumbusha kwamba majirani popote mlipo, Tuna BNB nzuri ambazo zina vitamini C, vitamini D na vitamini Z. Hizi BNB, kabla wewe kuongea, nitaku wewe msichana. Halo,
Hello.
habari yako? Pokea upako kabla sija advertise. Una kitovu kizuri. Nilijua tu hauna wigi. Pole lakini jirani. Unajua sometimes unakuja unasema hello, ulitumwa na kutumia kamera afu wigi hakuna, lakini sio makosa yako, pole. Majirani, kwa wale ambao mko diaspora na wengine mko ndani ya Kenya, tafadhali nawakumbusha kwamba juzi juzi tulipata shilingi 15,000 ambayo ipo kwenye mfuko wa chakula. Hiyo pesa iliingia kwa njia ya kunisaidia mimi niweze kutangaza BNB. Na
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.